Mada ya siku ya leo, kati ya Waislamu na Wakristo, kina nani watarithi uzima wa milele? Nimemsikia hapa, lakini siwezi shangaa, maana mwalimu aliyetangulia anayeitwa Anwari huyu ameandikiwa karatasi, na ndio maana karatasi ikiisha hoja imeisha. Lakini sisi tumetoa andiko zinazofuata, Wakristo watarithi uzima wa milele. Sasa mwalimu, nipe Qurani 2:62. Hapa ndipo nitauliza, soma na hiyo mabano, lakini nitasoma katika lugha ya Kiarabu kisha nitundike swali, na bado hujakuna ndevu.
2:62 Al-Karim, kitabu cha Qur'an 6:62, katika walioamini
Ndiyo inasemaje? Ndiyo katika walioamini
mitume ya zamani huko
mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Tulie mwalimu, Qur'ani inasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakika walioamini mitume wa zamani huko ambao ni Mayahudi, Wakristo na Wasabai. Qur'ani inasema yoyote miongoni mwa hawa walioamini wakaamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, hiyo siku hawatakuwa na shaka. Sasa mimi swali yangu, je, Qur'ani iliposema Wakristo waliamini mitume wa zamani huko na siku ya Kiyama hawatakuwa na shaka, hiyo shaka ambayo Mungu anawaondelea ni ya kuwapea uzima ama kuwaweka katika moto?
Na kuna mahali Waislamu wameamini
Oh, mwalimu, hiyo ni kachumbari. Bado dakika zangu, bado dakika zangu, si dakika kuuliza ni tatu, ninabaki na moja. Sasa ninaangalia mwalimu Anwari, mwalimu Dasha hapa alisoma hadithi ambayo inasema Allah ataingiza mguu wake katika moto wa Jahannam, hata iwe ni kuweka ama ni kufanya nini, kuja utupee mahali ambako Allah alisema sitaingiza guu yangu ama alitoa.
ama alitoa.
Bado dakika zangu tatu bado. Sasa swali yangu hii, je, wale ambao ni Wakristo Wanaswara na wale ambao ni Mayahudi walioamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na Mungu anawaondolea shaka ya kwamba siku ya Kiyama hawatakuwa na shaka, ni shaka gani anayowaondolea? Na kama hiyo shaka ni ya kuwaingiza motoni, mtuambie. Na kama shaka hiyo ni ya kuwapea uzima, mtuambie. Na ni wapi Waislamu waliamini mitume wa zamani?
Hao watu wa kelele jamani, mumeomba kura jamani, tunaomba mtupunguzie hiyo kelele. Ndugu yangu, mnatuomba kura alafu mnatudharau kweli? Tutawapatia? Mumezunguka huko, tunazunguka mambo ya Mungu, alafu mnataka tuwape kura kweli? Itawezekana? Itawezekana kweli? Mnatupigia kelele, mnatudharau, kisha mnataka tuwape kura, na kura tunazo sisi, sio kubahatisha. Haitawezekana. Kama huwezi kuheshimu dini, ni kura gani tutakupatia wewe kama huwezi heshimu dini? Na wanasiasa wote wanajua anaitangulia ni Mungu. Ndugu zangu katika imani, kwanza huyu anaitwa huyu Paulo, ni jina la Paulo, lakini jina lake asili anaitwa Hassan Ahmed. Hassan Ahmed anatafuta unga huyu. Kuna klipu yake, sizungumzi uongo. Huyu bana ni Muislamu, amezaliwa Muislamu, akasoma madarasa. Hao Wakristo wa Sabato wakamchukua wakampa pesa. Walipofika huko akakosa pesa, akarudi katika Uislamu. Aliporudi katika Uislamu, Ndacha akamwambia kuja nitakupa pesa. Sasa anaendesha kijigari cha shilingi 200,000 hivi. Huyu ni pesa, ni kazi yako. Na yeye aliniambia mwenyewe nikimalizana na Ndacha nitasilimu. Huyu kama mnasema urongo, niko na ushahidi hapa.
Kama uko na ushahidi mahali kwenye nimekuambia toa, ninatoa ushahidi hapa.
Niko na ushahidi hapa. Ndio ninatoa. Haya sawa. Ngoja kidogo, ngoja ninatoa ushahidi jamani Waislamu.
Kama uko na ushahidi, ngoja. Kama uko na ushahidi mahali kwenye nilikuambia nikimalizana na Dasha nitarudi, toa.
Natoa, ngoja subiri nitoe bana. Si tulikuwa na wewe, tuliongea kwa message. Tulikuwa na wewe live.
Toa ushahidi, toa.
Jamani, ninatoa ushahidi huyu bana ako kazi, ninatoa ushahidi.
Sasa ili iwe ni ukweli, nataka
Sibahatishi mimi. Ngoja kidogo, wacha nitoe.
nisome pia.
Wacha nitoe, ngoja kidogo, ngoja nitoe tu.
Yaani leo ndio itajulikana, leo ndio itaeleweka.
Sawa. Haya. Angalieni Waislamu, sitaki kumsingizia, sitaki. Hebu niongezeni Sauti hapo. Niongezeni tena, ni video. Sizungumzi.
Na kama hautatoa mahali kwenye nimekwambia nimemalizana na gari nimerudi, tupatane na wewe mahakamani.
Ngoja kidogo bwana, tubishani, wacha nitoe ushahidi. Hebu niongezeni sauti hapo. Ndio huyu Waislamu alisema alipewa pesa.
Nafikiri
Ndio huyu, sizungumzi urongo, msikie kwa kinywa chake.
ona nenda. Salim.
Ndio huyu anasema nilipewa pesa na FBI, waliposhinda kuelewana akasilimu tena akamfuata NDACHA akaritadi.
Salim.
Ndio huyu Waislamu.
Salim.
Sisemi urongo, sisemi urongo, sisemi urongo.
Salim. Salim.
Siwezi kusimama mbele ya watu nikasema urongo.
Salim. Kidogo tu. Kidogo tu. Naomba hivi.
Sasa msikizeni maneno yake mwenyewe, msikizeni huyu jamaa huyu kasilimishwa na Yahya Isa huyu, karitadi tena kwa sababu ya pesa.
Naomba hivi. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu, kidogo.
Sasa yeye anachezea mali, anapata riziki.
Usiwe na hasira.
Ni huyu Waislamu, siwezi kuzungumza urongo. Kwa nini uzungumze urongo?
Kidogo basi, tulia kidogo.
Nataka niweke msikie maneno yake mwenyewe kutoka kwa mdomo wake.
Kidogo basi.
Nataka niweke msikize.
Basi tosha, tosha. Tulia basi. Tutakuja kuweka hii. Hii itawekwa live. Tutaweka, tulia. Kisha hatutaki arudi huyu bwana, Acha kuwe kazi. Kisha ni kelele sana, punguza sauti.
Huyu sio Mkristo, huyu anatafuta pesa.
Punguza sauti.
Kwa video hii alikuwa Muislamu akaritadi, akasilimu tena, akasema niliahidiwa pesa, nilikuwa mimi sisemi, ushahidi wake ndio hii, sizungumzi. Kama nazungumza urongo, Mwenyezi Mungu aniadhibu hapa duniani na kesho akhera. Na kama haya anasema ni urongo, aape kwa Mungu amwadhibu, atuoneshe ishara juu yake kabla hajaondoka. Huyu ni mtu wako kazi, sio Mkristo, ni Muislamu, na Ijumaa huwa anatoa hutuba msikitini huko mashambani mashambani. Subhanaka subhana, tusemeni la ilaha. Sizungumzi urongo, ndio huyu. Nataka muyasikize maneno yake kwa mdomo wake, sio mimi ninasema, kwa mdomo wake huyu.
Huyu tumejua sana hapo siku ya amko amepatia kazi, wanasema ni Islamu, amepatia Islamu kazi, sasa ametoroka tena, ameingia Kristo.
Ni pesa, huyu ni biashara, huyu sio Mkristo, ni biashara. Waislamu, huyu ni biashara, hana dini ya Ukristo. Sizungumzi urongo, wallahi, ishadi ya Rabbi, huyu ako biashara, sio Mkristo. Na alikuwa Muislamu akaritadi akasilimu tena, kisha akarudishwa. Na mimi nataka niweke Waislamu wasikize.
Tulia Salim. Sawa basi, tulieni basi. Waislamu takbir. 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 Waislamu takbir. Unajua siku zote uongo una mwisho wake. Siku zote uongo una mwisho wake. Leo amefadhihika. Amefadhihika. Fedheha amepata. Hiyo kelele ipungue.
Ndio huyu mfanyabiashara huyu.
Haya, kila mtu aachane naye. Haya, kaeni kando. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waxaa la dhahay beentu hal lug bay leedahay. Saas oo dhan salamadin.
Ongea Kiswahili wewe.
Soomaalidu waxay ku mahmaaday beentu hal lug bay leedahay. Haddii la qabto may fakanaysaa? Ma fakanayso. Marka nin u bartay inuu diimaha ku wareego, uu ku qaraabto, marna uu kiristaan noqdo, marna uu muslim noqdo, maanta wuu ceeboobay mise ma ceeboobin? Wuu ceeboobay.
Zuia hiyo watu vita.
Haya, tulieni Waislamu, tulieni. Waislamu, hebu tulieni.
Unajua
Waislamu takbir. Hebu tulieni, tulieni.
Haya, tulizeni watu bana, watu warudi, rudini tu. Rudini hivi nyuma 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 tu tuendelee na mkutano. Nereko. Huyu jamaa ndiye anatuliaga hiyo kiwaji. Nani huyo? No, nani huyo ameanza? Muislamu.
Haya, Waislamu turudini nyuma, turudini nyuma, turudini nyuma.
Wewe dada. Salim.
Hii ni watu wa nje. Sisi walimu waga tumetulia. Turudi nyuma. Fungueni kiwanja. Hakuna mtu anauliza huyu, huyu ako salama, ni watu wanakorofishana na mtu huko nje. Turudini nyuma, tufungue njia, tufungue njia. Wakristo, turudini nyuma rafiki yangu, tusimameni huko kando. Hawa ni watu wako na ishu zao, biashara yao huko nje. Wako na shida zao, wanadaiana deni, haihusiani na mambo ya muadhara. Waislamu tukaeni vizuri, tuendelee na mada yetu. Waislamu, naomba hapa, ndugu zangu nyinyi, naomba muende nje, tutokeni, tusimameni nje. Jamani, ni watu wanadaiana sasa, wameona wamalizie deni yao hapa kwa muadhara. Huu muadhara siku zote ni muadhara peaceful. Eh? Ngoja, ngoja kidogo, wacha niongee hapa. Hakuna fujo, ni watu wanajuana wawili, wala muhadhara umekuwa hapa siku nyingi, na kitendo unachokifanya kama wewe ni Muislamu, sisi tunatua hapa mbona tulikuwa sisi na Paulo, tulikuwa tunazungumza na Paulo. Sasa mimi nashangaa watu wa nje mnaingilia wapi wakati sisi na Paulo tunazungumza? Na katika Uislamu ni amani. Huyu bana ni murtad, na hakuna sheria yote ya Kiislamu wala hadithi wala aya inayosema murtad auawe. Hakuna. Narudia tena, hakuna aya yoyote wala hadithi yoyote inasema murtad auawe, lakini ni jitihada ya wanadamu ya maulama wetu wa Kiislamu. Mtu ana freedom. Mwenyezi Mungu anasema la ikra fi din kad tabayyana rushdu min al-ghayy. Sasa hii sisi tuna watu wa amani, tunapenda amani kwa sababu mtu akiamua mwenyewe kesho atakwenda kupita. Ndugu yangu huyu yuko wapi? Siku zote anakujanga hapa, leo sijui hata ana nini. Huyu jamaa huja kila siku hapa. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na hata tukikosana maneno, mbona wanasiasa wetu wanarushiana maneno, wakipatana kwa hoteli wanasalimiana, wakipatana hakuna vita. Kushindana kwa maneno sio vita. We don't believe in physical war when we are arguing. We don't believe in that. Tunajenga hoja.
Salim ndio mwenye hapa.
Tunajenga hoja. Na Paulo nilikuwa nimejenga hoja, tutasettle na yeye baadaye. Anajua tulipoongea na yeye nikamuuliza vipi, akaniambia nikitaka yeye arudi katika Uislamu nimlete Yahya Isa kwa meza. Huyu aliniambia.
Kiarabu ile ile.
Au unasema urongo? Tukiwa tunaongea na yeye moja kwa moja, akaniambia ukitaka tumalize hii kesi niletee Yahya Isa kwa meza. This is what he told me. Sinasema urongo mimi mtu mzima miaka zaidi ya 50 niseme urongo nipate nini kwake? Ama ni nini natafuta kwake? Sio kweli. Kwa hivyo tumemaliza swali ameuliza. Mwalimu wangu Jibril, swali limeuliza, maiki ya kwako. Ameuliza huyu bana. Je, hawa Mwenyezi Mungu aliyosema innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiuna man amana billahi wal yawmil akhir, ndio hoja yako akajengea hapo, na akatoa na ile hadithi ambayo sioni kama hata ina mjadala. Dakika 5.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Mimi nilijua tu hii fujo naomba ishe, mambo ikuwe sawa. Huyu kijana najua ni njaa inamsumbua, lakini Allah muongeze, sema amin.
Sasa unaona hiyo ndio shida hiyo. Wacha maneno yako.
Allah atamuongoza.
Wewe una jaa.
Sasa mimi najibu swali, Swali anauliza kwamba Wakristo, Mayahudi na wale ambao, hebu 262 Qur'ani, soma hiyo, rudia tena.
Ukuragi. Wacha ujinga sasa. Funga vitabu twende. Funga vitabu. Funga.